Referee wa pambano hili sio mwingine ni Teresia Nyabima.
Bwana James Kibazange, hongera kwa mchezo na matokeo ya majaji umeyapokeaje?
Judge namba 1 ni Saidi Chapo, judge namba 2 ni Omari Yazidu, na judge wetu namba 3 sio mwingine bali ni Mohamed Mganza.
Majaji ndo wameamua.
Mara tu baada ya referee wangu kuingia ulingoni, naenda moja kwa moja kuchapa kofia na kisha kuweza kushuhudia pambano linalofuata.
James Kibazange, hongera kwa mchezo na matokeo ya majaji kwako umeyapokeaje?
Majaji wameamua.
Na kwa kuwa referee kashaingia, sina sababu ya kukufanya uendelee kusubiri zaidi ya kuangalia ngumi zikiruka.
Mimi nimepigana, majaji wameamua. Siwezi ukabishana matokeo. Hata ukibisha ndo washaamua.
Namba leaders kabla kwenye red corner, huyu hapa
Na siwezi nikaongea sana, mimi sina cha kuongea blaza. Ila nashukuru kwa matokeo yao.
Wewe kwa ulivyocheza na unavyoona Mexican style imefanya kazi.
Mimi ndo mchezaji, watu ndo wameona. Imefanya kazi. Ila naongea tu, mimi bongo sipigwi. Bongo sipigwi.
Na ukisema hivyo unamaanisha nini?
Nyenye mmeona mchezo ulitokea, sema blaza, yani kwa hapa nilipo nipo katika tempa. Nilikuwa naomba ni siwezi kuongea blaza. Yani nguvu ya kuongea sina kaka. Mtanisamehe.
Kwa kumalizia, mpinzani wako japo kwa uchache umeona kidogo amekuzidi kwenye namna gani?
Hakuna alichonizidi. Yeye katrain na mimi nimetrain.
anayeingia ulingoni sasa sio mwingine bali ni Sawa Alex Chikoko, yeye akiwa anapigana katika sayansi ya orthodox.
Yeye kaja kwa ajili ya kushinda na mimi nimekuja kwa ajili ya kushinda. Hakuna alokuja kudhamiria kwamba mimi naenda kupigwa au mimi naenda kusuluhu. Yeye kajiandaje kushinda na mimi nimejiandaje kushinda.
Amekwisha panda ulingoni mara 8, ameshinda mara 6,
Shukrani.
Sawa.
amepoteza pambano moja tu, ametoa draw moja.
Ismail Boyka, tumeuona Boyka wako mpaka mpinzani ameshindwa kuzungumza chochote.
Okay, wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya
Matokeo ya draw kwako unayapokeaje?
Matokeo ya draw mimi sijapokea kabisa.
ulingo, tunakwenda round ya kwanza.
Yaani kwanza leo imeniuma. Kutokana na tunajua yule yani sijui nisemeje, yani kutokana huu ni mchezo, majaji wameamua, siwezi kuwapinga. Ila kimchezo kila mtazamaji ameona mchezo umeendelea vipi. Kama kiboxing inabidi nikubaliane na matokeo. Ila kwa matokeo mimi sijalizika nayo kabisa. Cha kwanza tulikuwa tumesaini raundi 8. Nimekuja hapa nimekutana na raundi 6. Lakini na changamoto za barabarani pia vile vile zilinitokea kidogo. Ila nimefocus mechi, nimecheza kadri ya uwezo wangu, nimeonyesha, mashabiki wameona, sijakata tamaa. Ningependa kuambia mashabiki wangu nisameheni sana kwa sababu niliwaahidi knockout. Ila hii imetokea kimchezo. Mpinzani amefanya mazoezi naye pia amemaliza raundi. Ila amemaliza raundi kwa taabu sana.
Mpinzani anadai kuwa wewe hujamzidi kwenye namna yoyote ile,
Mchezo umeonekana. Nimemscore, nimempiga, anaonekana muda wote alikuwa anakimbia. Kama bondia simama tucheze tupigane.
lakini ile ni aina ya mchezo wake tangu hata kwenye mechi za nyuma yake.
Kama ni aina ya mchezo wake basi nilikuwa nimemkabili kwa kutokana, si mmeona nilichomfanya. Yaani nimewaahidi yule ni mbwa tu, yani nitamscore mwanzo mwisho. Nitampiga atalia, asipolia nitampigia mluzi atakuja. Na kweli amekuja katika zoni yangu. Nimemchezesha akakimbia. Yule mbwa alikuwa analanda kwenye vibanda vibanda tu. Nimempiga. Ila kwa matokeo ya draw sijapokea kwa haki kabisa. Sijapokea kwa haki kabisa.
Hiyo draw yeye anadai kuwa wewe amehujumiwa, ndio maana wewe umepata draw.
Mashabiki wameona. Na mchezo umeonekana. Sio leo tu kwa sababu hii mechi inaenda. Jaribu hata kuangalia katika marudio. Mimi naenda nikapigwa ngumi nyingi za usoni. Mimi naenda nikapigwa body punch za mwili. Alikuwa ameshakubali kama ingekuwa raundi 8 asingetoboa. Yaani asingetoboa kwa raundi ambazo tulikuwa tumesaini. Mimi naomba mechi irudiwe hii. Tena sio raundi 8, 10. 10 nataka na ubingwa uwezekane.
Shukrani.
Asanteni sana.